Ya, kwanza hongera sana. Hongera kwa sababu nikiangalia vipimo vyako hapa inaonekana muda wako wa kujifungua umekwisha karibia. Lakini kwa vipimo vikubwa tulivyovifanya tumebaini kwamba unakwenda kupata mtoto wa kiume.
Asante.
Hii ni mimba ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Okay. Hebu inuka. Geuka kidogo. Tena kidogo. Hapo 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 hapo. Pumzika. By the way, kutokana na jinsi ulivyojieleza kwamba ni mimba yako ya kwanza, ninaona kutokana na ukubwa pia, kufuatia ukubwa wa kilogramu za mtoto, kuna haja ya kuongeza njia. Ishu kubwa hapa ni utofauti wa njia na ukubwa wa mtoto.
Yaani kiukweli basi itakuwa kweli ni mkubwa. Maana kuna wakati anatikisa, yani akinitikisa hivi nasikia mpaka mwili mzima unatikisika. Sio ni hali ya kawaida hiyo.
Mtoto ukimwona amefikia hiyo hatua, maana yake ni kwamba ameanza kujinyoosha, mifupa imeanza kuchukua nafasi yake, na vipimo vinaonyesha wazi kabisa, vinaonyesha ya kwamba uzito wa mtoto haufanani na njia ulionayo. Sasa hapa pana option kadhaa. Option ya kwanza ni kufanya operation ili mtoto azaliwe akiwa salama kabisa na wewe kama mama uinuke ukiwa salama. La sivyo, njia namba 2 ni kuongeza njia yako ya uzazi. Naomba nikuulize, huyu aliyekupa mimba yuko wapi?
Mume wangu mimi yupo, lakini ni mtu ambaye huwa anasafiri sana muda mrefu, anaweza akasafiri akakata miezi 6. Kama sasa hivi hayupo muda mrefu sana.
Okay. Sasa hapo njia ile ya tatu nilokuwa ninakwambia, uongezaji wa njia, maana yake ni kwamba ni lazima angekuwepo karibu, yeye angekusaidia kuongeza njia ili hata uzazi wako uwe mrahisi. Hakuna kilichoharibika hapa.
Yaani dokta, kiukweli naomba tu unisaidie kwa namna yoyote ile na kwa gharama yoyote ile. Naomba tu unisaidie yani.
Mimi sina tatizo. Mimi sina tatizo, tukikubaliana sina tatizo. Hapo utachagua moja utakayoiona kwako wewe ni rafiki, mimi nakufanyia kazi.
Haina shida, yani kama kuna gharama yoyote mimi nitalipia, mradi tu nataka kumzaa mtoto wangu kwa usalama.
Gharama ya nini? Wewe kwangu hapa ukifika kama hivyo ulivyofika, haina haja ya fedha. Fedha ya nini? Fedha ya nini? Mtoto umekaa namna hii, una T tatu zimekamilika kabisa.
Samahani dokta, nilimwachia mtu pochi yangu pale, iko kwenye freni ya kuingia maabara. Naomba nikachukue, sija kaitelekeze hapo kwenye benchi.
Chukua, chukua, chukua urudi. Da. I say. Yaani huyu mtoto sijui kama anaweza nikamkosa kwa sababu yaani mtoto ukimwangalia amejaza mbele, amejaza nyuma. Mimi nilikwisha zoea kuona wadada wengi wanaokuja hapo wakiwa na ujauzito wanajaza mbele tu, huku nyuma kama wamepigwa pasi namna hii. Yaani unampiga shoo. Hata siku akisema sasa ameshajifungua, hakika nyumbani kwao aweweseke kunikumbuka mimi tu. Mimi si ndo najua, mimi ndo naelewa namna ya kumkomesha huyo mtoto. Lazima nimdatishe. Awe simuachi, yani hivi alivyo siwezi kumwacha hata kidogo. Karibu.
Asante.
Shika hii kidogo dokta.
Hapana.
Naomba unisaidie ni kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote.
Hebu wewe iweke ndani. Wewe iweke. Iko tu njia sahihi ya mimi kukusaidia. Sasa awali ya yote nadhani tunatakiwa tucheki njia. Ya tucheki njia kwa sababu tumekuwa tukizungumzia tu hiyo option, lakini sasa ni lazima tuicheki njia ili mimi nijiridhishe kama dokta. Iko hivi, utakuja hapa. Wala hakuna hata shida. Kuja hapa unalala hivi. Unalala hivi. Ukishalala hivi unakuja unadondoka huku chini. Ukidondoka huku unamanua hivi. Very simple. Ukilala hivi mimi nitakuja nyuma yako.
Be?
Yes, kwa sababu hivyo ulivyo tumbo lako, ukubwa wa tumbo unaweza ukashindwa mimi kunipa nafasi ya kusema ilibidi nikwambie ulale uiname, lakini ukilala huu mzigo ni mkubwa zaidi. Naona ni vyema ukilala chali like hivi nilivyokuonyesha. Tumbo bado litakuwa lina space yake nzuri, lakini pia na ili eneo litakuwa wazi. Kwa hiyo nikishaona nitaingiza mkono wangu.
Mkono?
Ndiyo. Mimi nitakuja nitasimama huko nyuma, nitakuwa kwa nyuma huko. Kwa hiyo nikishakuwa kwa huko nyuma, ninaweka mkono wangu kwa ajili ya kujiridhisha na vipimo vyangu kama professional. Na hapo ndipo nitakapogundua kwamba inawezekana kweli udogo wa njia hii tukishakaa ndani ya hizi siku zilizobakia kabla ya kujifungua zaweza kuongezeka njia ama ikabakia kwa vile vile. Njoo. Nitakunyanyua wala usihofu. Okay. Sogea. Usihofu. Taratibu.